Haleluya!
Hallelujah.
Ni jambo zuri kabisa hili, lakini umeligeuza kama sheria sasa.
Something so good truly. But you've made it the law right now.
Moyoni hujajaliwa kugeuka, lakini kwa sababu ya shida mna bidii kweli kushirikisha mambo yenu, na ni haki kabisa.
In your heart, you've not decided to change, but because of the problem, you are diligent to share.
Maana kinasema mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote.
It's very right. Because it says, one who is taught to share his subject, confess your faults to each other and pray for one another, shall be healed.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Lakini mmelifanya kama sheria sasa, bora umekaa na pasta tu kwa sababu ya shida tu, lakini moyoni kabisa mtu hujaamua kugeuka, hujaamua kuondoka kwa yale mashindano ulionayo, kwa zile chuki ulizonazo, kwa zile dharau ulizonazo, kwa sababu ya hii dhiki tu utaona mema hayaji.
But you've made it as a law, so long as you start with the preacher, because of a problem here. But truly down in the heart, you've not decided to change. You've not decided to leave from the arguments you had, from the hatred you had, from the despise you had, because of this tribulation here. You'll see good things not coming here.
Kuungama kwako kuambatana na toba moyoni mwako hapa, kuamua kugeuka.
Your confession to be equal with the repentance in your heart.
Haleluya, ndio kutakufaa.
Hallelujah. That's what will benefit you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuacha.
The Bible says, whosoever covers a sin will never prosper. But him who confesseth and forsaketh.
Kule kuacha ni kuondoka sasa.
Forsaking is leaving now.
Sasa hata waenda kuungama, lakini kule moyoni kuna kuacha, ndio rehema zitakuja.
So you are going to confess, but in your heart you've left already. Good things will come.
Lakini wengine unashika njia wanaenda kuungama, na hapa moyoni kule kuacha hamna.
But some go to confess, but they've not left in their heart.
Ana maswali sasa, ikiwa mume huyu hanitendei haki
He is questioning now, if this husband doesn't treat me well,
na chakula haleti, sasa niache mpango wa kando, nitaweza kweli?
and he doesn't bring food, so I forsake affairs out of marriage. How?
Na ndio njia ilikuwa ikinifaa, lakini kwa sababu anaumwa viungo na figo, ananena maneno, lakini moyoni hajaamua kuacha,
And that is the way that benefited me. But because of the limbs and the lungs, she's speaking things, but she has not decided to change in the heart.
hajaamua kuondokea ubaya wake.
She has not decided to leave her evil way.
Utaona hakumbatiwi na uzima.
You'll see she's not embraced wellness.